Chama cha wabangua korosho nchini kimefanya mkutano mkuu ili kupeana mwongozo kuhusu soko la awali kuelekea msimu mpya wa zao hilo. Mkutano huu umefanyika leo Agosti 30 katika ukumbi wa mikutano wa bodi ya korosho CBT uliopo katika halmashauri ya Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Wakizungumza na wanahabari, baadhi ya wabanguaji na wakulima wa zao la korosho kutoka sehemu tofauti nchini wamesema kuwa kwa sasa limekuwa na manufaa kwa wakulima ukilinganisha na hapo awali ambapo walikabiliwa na changamoto kutoka kwa wanunuzi wa nje ya nchi.
Na tulikuwa na kweli, kulikuwa na matatizo mengi sana na sitomfahamu kuhusu swala zima la soko la awali. Kulikuwa na ubabaifu kwa sababu walikuja jamaa zetu hao wa Kichina wakati fulani. Walipokuja pale wakasema tunataka korosho kiasi fulani, tukaenda mpaka AMCOS, tukaenda kule tukakubaliana, lakini mwisho wa siku wale wakatoweka bila hata kufahamika wamekwenda wapi. Sasa kutokana na haya mafunzo ambayo leo yametolewa na miongozo hii iliyopo hapa, sisi wakulima tunadhani kwamba sasa ukombozi upo, kwamba mtu ukivuna korosho badala ya kukaa muda mrefu hazijapata soko, unaweza ukaziuza kwenye soko la awali ukatatua matatizo yako. Unajua mkulima anakuwa na matatizo mengi sana baada ya kulima, kudaiwa na vibarua na nini. Kwa hiyo mfumo huu nafikiri utatusaidia sana.
Ya sisi wabanguaji wadogo, upatikanaji wa korosho hususan pwani kwa sasa umeanza kupatikana, kwa sababu kama mwaka jana ziliweza kuzalishwa kitu kama tani 700,000, na vile vile korosho yetu ya pwani tunahitaji kupata pia na korosho mahali pengine, na kwa sababu tumepata mwongozo, hiyo itatusaidia sana.
Katika hatua nyingine, katibu mkuu wa chama cha wabangua korosho nchini amesema kuwa hawatarajii mtu yeyote kukiuka muongozo uliowekwa na bodi ya korosho nchini kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa katika zao hilo.
Tutarajii sana watu washinde kufuata miongozo, kwa sababu mwongozo ni rahisi sana, kwa sababu tunaamini waliokuwa wanavuruga mwongozo huu ni wale ambao sio wawekezaji. Hatuamini kama mtu anaweza kawekeza zaidi ya bilioni 5 au 10 kwenye kiwanda asifuate mwongozo kwa makusudi. Hatutarajii hilo liwepo. Lakini vile vile kwa namna yoyote ile wabanguaji leo unaona kabla ya soko la awali kwa tunabangua chini ya 2% kwa mwaka, lakini ndani ya miaka 3 tumekuwa na mpaka 23% kwa mwaka. Lakini matunda yote hayo ni shauri ya uwepo wa soko la awali. Kwa hiyo sisi kama chama cha wabanguaji, kama umoja wa wabanguaji, tunasisitiza kwamba ni lazima tuone haja sasa ya kuwa na mwongozo wa muda mrefu ili tuweze kuvutia wabanguaji wengi zaidi. Mwongozo huo unaboresha kila mwaka tu, lakini usio subjected kuwepo au kutokuwepo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya korosho nchini amesema kuwa soko la awali ni muhimu, isipokuwa baadhi ya watu wachache ndio wanaoharibu utaratibu uliowekwa.
Lakini mimi nimewaambia wadau na nimekuwa nikiwaambia mara zote kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kulikataa soko la awali. Ninajua kuna watu wachache kati yetu tunawapa fursa kununua soko la awali, wanaenda kuto kuzingatia utaratibu, na wala ndio wanatuletea shida kubwa sana. Sababu shida ni kwamba leo utaenda kununua korosho Luagala kwenye chama cha msingi, utazani hakuna mtu anayekuona. Lakini pale Luagala kuna mtu yupo anaona yule mtu fulani amenunua korosho, hajalipa hela pale. Umechukua na bodaboda zile korosho kwenye gunia, umepeleka, hujalipa, anakuona. Kwa hiyo nataka tu niwaambie wabanguaji wa soko la awali mlioko hapa na wabanguaji kwamba kila mahali mnapofanya kazi kuna watu wanawaona.